Sababu ya mashabiki wangu, ni wao wamenifikisha pale. Kupitia kwa mkono wako Mungu umeweza kunizidishia wafuasi wengi ambao wananisikiza, wananifuatilia, wananitazama. Mungu nawabariki tu na wapeana mikononi mwako. Wewe mwenyewe Mungu wangu unajua tu kile ambacho kinawasumbua kwa roho zao. Unajua tu ni nini haja ya moyo yao. Unajua tu ni nini haja ya mioyo yao. Wengine wako tu na ombi ambazo wanataka kazi, wengine Mungu wanaomba tu pesa, wengine wanaomba hata ndoa nzuri, wengine wanaomba pia watoto, wengine wanaomba tu wakabarikiwe. Mungu si wakumbuke, Mungu si wakumbuke tu wasikilizaji wangu, Mungu si wakumbuke tu wanaotutazama, Mungu si wakumbuke tu matajiri ambao nafanya kazi nao. Mungu tu kwa majina tu, Mungu si ukumbuke familia zao, Mungu tu si ukumbuke hata kazi zao, Mungu si ukumbuke hata biashara zao, walio kwa masafari Mungu si wakumbuke. Wengine walitoka hata nje ya Kenya, wanafanya kazi nchi za mbali, wakaweza kusaidia wazazi wao, wakainua maisha yao. Mungu tu kwa majina yao, Mungu siuende tu ukawakumbuke. Mungu si ukumbuke hata rafiki zangu. Mungu hata si ukumbuke tu ma colleagues ambao nafanya kazi nao. Kuna watangazaji wenzangu pale kwa TV, Kamba TV, watangazaji wenzangu pale Kwito FM, hata watangazaji wote tu, waimbaji ambao nafanya kazi nao, Mungu si wakumbuke tu, si wapeleke kiwango kingine. Kwa majina tu Mungu, si wakumbuke. Kwa majina tu Mungu, si utimize tu haja ya mioyo yao. Kwa majina tu Mungu, si watimizie tu ndoto zao. Mungu, acha tu kila mtu akawe anaweza tu kusema kweli huyu ni Mungu. Wanaopitia changamoto, wengine ni wagonjwa, wengine pia wamekosa hata matumaini. Simu napata kila siku, hata wengine hawana chakula. Mungu, huenda tu ni kwa namna moja ama ingine, wewe unajua kwa nini unapitia haya, lakini nakuomba si wakumbuke tu Mungu wangu, wacha wakapate tu kibali, wacha wakasonge mbele. Naja tu mbele zako mimi mwenyewe, najipeana kwako. Nimeona ukinitumia, nimeona Mungu watu wakifurahia utangazaji wangu, nimeona Mungu wengine pia wakikerwa na maneno yangu. Mungu, si unipe tu kibali, si utawale tu mdomo wangu, utawale mawazo yangu, utawale akili yangu, utawale kila kitu. Naomba msamaha kwa yeyote niliyokosea, kwa yeyote ambaye amesikia kwamba amedanganyika tu kwa roho yangu kwa sababu ya kile nimefanya pale nikifanya kazi. Mungu, si uende tu kanisamee kile ambacho nimefanya kazi, na Mungu najua nimefanya kazi, na kwa wengine wameudhika, wengine hata wameona hata sifai, wengine hata wanasema kwamba hiyo sio utangazaji mzuri. Mungu, si ukawageuze tu roho zao, na pia ukiwageuza roho zao Mungu, pia na wewe tu ukanitumie, ukanipe tu kibali, ambapo mdomo wangu Mungu utakuwa unaongea tu maneno ya kupendeza, roho yangu ikawe roho tu ya kufurahiwa na kila mtu. Najua sio rahisi kupendwa na kila mtu, lakini Mungu nauliza tu kibali chako kikawe nami kwa kila wakati. Na wapeana kwa nafasi hii, chukua nafasi hii kuombea wazazi wangu, mama yangu na baba yangu, ukawape kazi mzuri vile wanamekuwa wakiendelea. Wamenilea na kunisomesha, wamenifikisha mahali wamenifikisha Mungu. Sasa ni wakati wao wa kuvuna. Wacha kukawe na urafiki mzuri kati yangu na wazazi. Naombea pia ndugu zangu na wadogo wangu. Naombea familia yangu na watoto wangu na damu yangu yoyote mahali waliko. Mungu tu katukumbuke, Mungu tu katupe nafasi, Mungu tu katuongoze kwa kila hali. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Nimemaliza maombi. Najua Mungu atawabariki. Nimewaombea sana wale ambao wananitazama, wale ambao wananisikiza, wale ambao kila siku mnasikia sauti yangu pale kwa redio. Mungu tu akawabariki. Mungu tu akawabariki sana. Niko kwa mlima huku, huku ni kwa mlima. I'm on the top of the mountain praying for you people. Na nimeuliza tu Mungu akaweze kunisamehe wale ambao nimewakwaza kwa vitendo vyangu, kwa maneno yangu. Mungu akanisamehe sana. Naomba mbarikiwe sana kwa hali zenu. Kwa hivyo asanteni, asanteni sana. God bless you.